Umekuwa ukiamini kila unachoambiwa na umekuwa ukiamini kile unachosikiliza bila kufanya judgment. Leo kwenye video hii nitazungumzia kuhusiana na mwanga wa jua unavyotambulika na mwanga wa jua ulivyotambulika, lakini pia ukweli uko vipi kuhusiana na mwanga wa jua. Lakini kubwa zaidi nitaongelea kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya mwanga wa jua lakini pamoja na civilization mbalimbali za dini mbalimbali ikiwemo Ukristo, lakini ikiwemo Freemason, ikiwemo Illuminati, ikiwemo Rosicrucian. Dini hizi zote zimeasisiwa sehemu moja ama zimeasisiwa kwenye mlengo mmoja ama kiini kimoja. Kiini hicho kinatambulika kama jua. Jua limetengeneza civilization nyingi sana ulimwenguni, ama civilization kubwa, ama limeunda dini kubwa nyingi. Kumbuka, dini yoyote inatengenezwa kwa lengo la enlightenment ama mwangaza. Mwangaza ni nini? Ndio jua lenyewe. Lakini kabla hatujaendelea kuchimbua zaidi kiundani zaidi kuhusiana na jua, ningependa ufanye kusubscribe, kucomment, lakini pia kulike na kushare. Hii ni A Online TV na kipindi ni Yaliyofichwa. Leo tutafumbua yaliyofichwa ndani ya jua, ndani ya mwanga wa jua na ndani ya kiini kinaitwa jua, kiini cha maisha, kiini cha mudi, kiini cha kila kitu. Karibu. Lakini kwenye civilization zote ama dini zote nilizozitaja, zote zinahusisha mambo haya. Jambo la kwanza ni kwamba kuna kipindi cha kwanza ambacho kinaitwa kipindi cha lower energy. Kipindi hiki ni asubuhi, ambapo tuna expect kitu kimoja kwamba energy inaanza kupanda ama nguvu inaanza kuongezeka kwenye dunia na kwenye mwili wa viumbe wote. Kipindi hiki kwa binadamu huwa kinahusisha homoni ikiwemo cortisol, lakini pamoja na serotonin. Serotonin na cortisol huwa zinahusika na alertness ama activeness ya mwili. Sasa ni vipi kinahusisha dini? Ni kwamba ni hivi, kwenye kipindi hiki ni kipindi ambacho energy inakuwa ndogo ama energy ya jua inakuwa ndogo. Kumbuka dini hizi nilizozitaja, sehemu zilipotokea zote ni sehemu moja, ambapo kituo cha kwanza ni kwamba ni jua ama ni cycle ya jua. Tukitokea hapo, kutokea hapo ambapo tunasema ni lower energy, kadri jua linavyozidi kuwaka ama kadri jua linavyozidi kukolea, ni kwamba energy inazidi kukolea ama kuongezeka kwenye miili ya binadamu, lakini kwenye miili ya viumbe wote waliopo duniani, lakini pia kwenye dunia kiujumla. Energy hii inaendelea kulaze mpaka pale itakapofika kitu tunaita climax, ambayo hiyo ni pointi nyingine ya energy ambayo ni kituo kwenye kila symbolism ya civilization hizi ama dini hizi wanazitumia. Hii climax nayo ina sifa zake, lakini tuendelee kuelezea kuhusiana na lower energy level. Hii lower energy level ukiunganisha huu mstari kutokea kwenye point ya kwanza ama lower point kwenda kwenye higher point, hiki kitu unakuwa umekamilisha seko ya kwanza ama unakuwa umekamilisha energy flow ya kwanza ambayo inahusisha uongezekaji wa energy kutokea kwenye lower energy kwenda kwenye higher energy, ambayo higher energy ndio the climax. Kwa baadhi ya wanazuoni kama Manly P. Hall amezungumzia hiki kipindi ni kipindi ambacho kwenye dini ya Kikristo wanakiita Yesu, lakini kwa baadhi ya wengine ama baadhi ya dini zingine hiki kipindi ni kipindi ambacho kinatumika kwenye kitu inaitwa meditation, kwa sababu hiki kipindi kinahusisha uongezekaji wa nguvu, na pia kinahusisha calmness ama kinahusisha uongezekaji wa concentration ya mwili, na ndio muda ambao mwili unakuwa active, lakini pia unakuwa na umakini wa hali ya juu. Umakini, kumbuka, hata watu waliosoma ama watu waliofanya kazi yoyote ngumu, umakini wa binadamu huwa unaanzia jua linapochomoza mpaka inapofika saa 6, ambapo inakuwa ndio umakini unaanza kushuka. Kadri masaa yanavyozidi kwenda, ndio umakini unaendelea kushuka, unaendelea kushuka, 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 kushuka. Lakini muda wa asubuhi, kumbuka, energy ambayo inakuwepo inakuwa na uwezo wa kuactivate serotonin kwa uwezekano mkubwa kabisa, lakini pia inakuwa ina uwezo wa kuactivate cortisol kwa uwezo mkubwa kabisa. Lakini kutokea hapo muda wa mchana ama saa 6 ya mchana ambao ndo tunaita climax. Hii ni point ya pili tukitoka kwenye point ya lower energy, lakini tunaenda kwenye higher energy ama tunaita peak ama climax. Muda huu ni muda ambapo energy inakuwa ni kubwa ya kutosha kabisa kuactivate cortisol, lakini pamoja na serotonin. Ama ndio kipindi ambacho activation ya hizi homoni ama hizi homoni zinakuwa na nguvu kubwa kuliko muda wowote. Muda huu ndio muda ambapo kama mtu atakuwa amekula anakuwa na nguvu kuliko muda wowote wa siku nzima. Na huu ndio muda ambapo binadamu wote ambao watakuwa walikuwa jirani na ama wamekuwa connected na ulimwengu, ndio muda ambapo wanakuwa na nguvu kuliko muda wowote, kwa sababu electrons flow zinakuwa zimeflow kuelekea kwenye miili yao. Sasa kwenye huu muda ni point namba 2. Ukienda kwenye issue za Kikristo, hii ni point namba 2 ya msalaba, lakini ukienda kwenye issue ya hawa tunawaita Illuminati, hii ni point namba 2 ya lile jicho lao. Lakini ukienda kwenye hii civilization ya Freemason, hii ni point namba 2 ya ile bikali na kile kisquare. Hii ni pointi namba 2. Pointi hii inakuwa characterized na higher energy, lakini kwa baadhi ya wanazuoni, narudia tena kwenye kitabu cha Secret Teaching of All Ages, kinazungumzia kwamba kipindi hiki ni muda ambao kwa Wakristo wanakichukulia kama ni Mungu Baba, ama ni kipindi ambacho kina nguvu kuliko muda wowote wa siku, na hiki ndo wanaita life force ipo hapa, yani hapa ndo maisha, yani ndo kilele cha maisha ya siku nzima, na hiki ndo kinachoamua siku yako itaendaje. Kama siku itaenda vibaya, hiki ndio kinachoamua. Kama haukula vizuri, hapa ndo panapoamua siku ya leo itaisha ama haitaisha. Itaishaje? Itaisha ukiwa umechoka, itaisha ukiwaje? Hapa ndipo panapoamua, na hapa ndiyo kituo kikuu cha siku, na hapa ndiyo kila kitu kwenye watu wanaoabudu jua, lakini hapa ndio kila kitu kwa watu wa Hermetism ambao walikuwa wanaabudu jua, wanaita La. Kipindi hiki kinakuwa na characteristics kama nilizotaja hizo, ama tabia kama nilizotaja hizo. Na baada ya kutokea kwenye hiki kipindi, unatoka kuielekea lower energy nyingine, ambapo inaanza kupungua kutoka kwenye hii peak ama kutoka kwenye hiki kilele kuielekea jioni ama kuelekea muda wa sunset, kuzama kwa jua. Kadri muda unavyoenda kutokea saa 6 kamili, energy ya jua ama frequency za jua zinaanza kupungua. Kwa Kuongezea, kipindi hiki cha mchana ni muda ambao Rosicrucian nao wale wenye ua la rose ama tunaita secret society ambayo inatumia ua la rose. Hii ni secret society nyingine ambayo inaendana sana na Freemason lakini pamoja na Illuminati. Muda huu ni kwamba huo muda ni sehemu ama ni point ya pili ya msalaba wao. Tukianzia kwenye point ya kwanza ambayo ilikuwa ni lower energy level, tunakuja kwenye higher energy level ambayo ni point namba 2 ya msalaba wa Rosicrucian ambao wamekuwa characterized na ua la rose ambalo linakuwa katikati ya msalaba. Hawa nao ni secret society nyingine ama ni civilization nyingine ambayo inahusiana na jua. Baada ya climax, sasa tunaielekea pointi nyingine ambayo ni reverse ya ile pointi ya kwanza ama ni kinyume cha pointi ile ya kwanza. Kumbuka pointi ya kwanza ilikuwa inahusika na uongezekaji wa energy kuielekea climax. Sasa kwenye hatua hii tunazungumzia upunguaji wa energy kutoka kwenye climax kuelekea kwenye lower energy levels. Sasa hapa ni muda ambao atoms za mwili ama za miili ya binadamu pamoja na viumbe wengine, lakini pia na atoms za duniani zinaanza kushusha energy taratibu. Muda huu ni muda ambao cortisol inaanza kupungua, lakini pia serotonin inaanza kupungua. Hapa ndipo ambapo inaanza kuongezeka homoni inaitwa melatonin. Melatonin hii inahusika na usingizi. Sasa hii inaanza kukuchosha na kukunyong'onyeza taratibu. Kadri muda unavyozidi kwenda ama energy inavyozidi kupungua, binadamu naye ama viumbe wengine wanaendelea kurelease energy kwenda kwenye mazingira ama wanaendelea kuachia nguvu kuelekea kwenye mazingira. Kumbuka nikizungumzia energy nazungumzia nguvu, nikizungumzia energy nazungumzia nguvu. Kwa hiyo muda huo binadamu anaanza kuachia energy kuelekea kwenye mazingira. Sasa kuachia huko kwa energy kuelekea kwenye mazingira kunafanya sasa ile energy ambayo ilikuwa inatumika kuifanya ile serotonin na cortisol iwe active ama iwe na nguvu, ile nguvu inaanza kupungua sasa, ama makali sasa, yale makali ya serotonin na cortisol yanaanza kupungua, na yanavyopungua makali ya serotonin na cortisol, cortisol inaanza kupungua, lakini serotonin inaanza kubadilishwa kuelekea melatonin. Melatonin hii ndiyo inayohusika na kukunyong'onyeza. Sasa twende kwenye ishu ya dini. Ni vipi dini inahusika hapa? Sasa hii ni hatua ya tatu ama ni mstari wa pili ambapo unatoka kutokea kwenye climax kuelekea kwenye lower energy level. Sasa muda huu tunaenda kuikamilisha pointi namba 3 ambayo ni pointi ipo kwenye lower. Ni pointi namba 3 ya msalaba wa Rosicrucian, ni pointi namba 3 ya msalaba wa Kikristo, ni pointi namba 3 ya jicho la Freemason, ni pointi namba 3 ya ile bikari na ile square ya Freemason. Pointi hii inashabihiana sana na pointi namba 1, lakini utofauti ni kwamba hii ni different. Yaani kwamba ambapo tulitegemea energy iwe inakuwa, sasa hapa inaanza kushuka. Muda huo ni muda ambao unaambiwa vitamini D haiwi produced, kwa sababu vitamini D inakuwa produced kwa kutegemea uongezekaji wa energy. Sasa kama uongezekaji wa energy unakuwa mdogo, activation ya vitu kama calcium ama tunasema calcium ions zinakuwa ni ndogo. Muda huo hauna uwezo tena wa kuactivate hizo calcium, unaendelea kushuka. Sasa inahusika vipi tena na dini? Ni kwamba ni muda ambao Kristo wanaita ni muda wa Roho Mtakatifu ama wanaita ni Roho Mtakatifu, ni muda wa jioni kwenye ile symbolism ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Secret Teaching of All Ages ambacho kimeandikwa na Manly P. Hall. Unaweza ukakisoma ama ukikitaka naweza nikakuangushia hapo kwenye comment ya kwanza kabisa ukakipata hicho kitabu ukakiaccess ukakisoma. Sasa madhara yoyote utakayoyapata usije kulaumu, chochote utakachokipata ambacho kitakuwa cha ajabu usije ukalaumu. Nenda ukiwa na akili timamu, usitumie hisia. Nenda kakisome hicho kitabu, usipanic. Nenda kakisome upate kilichomo ndani yake. Kama utabadilika, badilika. Kama hautabadilika, usibadilike. Hii ni hatua namba 3 ya msalaba, ya jicho, ya square na bikali, lakini ya Rosicrucian. Hatua hii inakuwa inakamilisha kwenye phase ya positive phase, ama tunasema yani upande wa chanya wa uongezekaji wa nguvu, ama upande wa uongezekaji wa nguvu, ama upande wenye nguvu, upande wa siku wenye nguvu, ndio huu tunaumalizia hapa kwenye fezi ya tatu ambayo ni fezi ya lower energy level. Kutokea hapo tunaanza kuitafuta safari ama seko ya nne, seko ya tatu ambayo ni pointi namba 4 ya msalaba na hayo macho ambayo ni saa 6 ya usiku. Muda huu ambao unafuata kuielekea saa 6 usiku, huu ni muda ambao unahusisha upunguaji wa energy ama upunguaji wa nguvu. Kumbuka atoms ama miili ina uwezo wa kutunza nguvu kwa muda fulani. Kila kitu kina uwezo wa kutunza nguvu kwa muda fulani. Ukitaka kuhakikisha hili, nenda kaangalie kwenye chuma, kaangalie kwenye maji, kaangalie kwenye vitu vingi sana. Ukiangalia maji huwa yanatunza joto kwa muda mrefu kuliko ardhi, lakini maji yanatunza joto kwa muda mrefu kuliko chuma. Sasa tuachane na chuma, tuzungumzie kwenye energy ya ulimwengu, lakini kwenye energy ya binadamu. Kumbuka binadamu huwa anachokitafuta ni kujisoma yeye mwenyewe, kujijua, kujitambua. Sasa muda huo kutokea saa 12 jioni mpaka pale saa 1 ambapo jua linazama ni muda ambao energy yako inaanza kupungua, ama nguvu ambayo ipo ndani ya mwili wako inaanza kupungua. Inaanza kupungua kwa sababu sisi binadamu na viumbe wote wa duniani tunategemea jua ili tupate nguvu na si vinginevyo vyovyote. Tunategemea nguvu kutokea kwenye jua. Sasa muda huo jua linakuwa na umbali fulani, jua linakuwa linaachia nguvu kidogo kidogo, yani tuseme linaanza kupotea kulingana na kwamba dunia ni duara. Jua linaanza kupotea, linaacha miale yake angani taratibu, linaanza kuacha anga la upande fulani wa dunia. Hapo ndipo tunaanza kuikosa kabisa energy ya jua, kwa sababu haligusi hata maeneo ya jirani ya anga. Inapofika saa 6 ya usiku ni muda ambao tunakosa kabisa energy ya jua. Yaani kwenye pointi ambapo upo, ikifika saa 6 ya usiku unakosa kabisa mwanga wa jua, ama unakosa kabisa energy ya jua kabisa totally. Muda huo ni muda ambapo kuna, yani muda huo ni muda ambapo sasa kwenye zile cortisol inakuwa ishalala kabisa, lakini pia kwenye serotonin inakuwa ishalala kabisa, haiwezi kuzinduka, ama tunasema imeshapotea kabisa, haifanyi kazi. Muda huo ni muda ambao serotonin inakuwa ipo kazini. Sasa kutokea saa 6 ya usiku Miale ya mwanga wa jua inaanza kulisogelea anga la upande wa sehemu uliopo. Sasa hii nitaelezea vizuri kwenye cycle ya 4 ambayo ndo cycle itakayofunga fezi ya negative, lakini pia itafunga cycle nzima ya ile symbolism ya dini zote, itafunga hiyo fezi namba 4. Ila elewa kwamba muda wa saa 6 ya usiku ni muda ambao serotonin inakuwa haipo kabisa, melatonin, ile cortisol inakuwa ipo haina nguvu, lakini melatonin ndio inakuwa ni nyingi sana. Baada ya saa 6 ya usiku ama saa 6 kamili ya usiku, kinachofuata ni kipindi ambacho tunasema ni kuongezeka kwa energy kuielekea zero, kutoka kwenye negative kuielekea zero, ambayo ni asubuhi. Sasa muda huu ni kwamba ni muda ambao nguvu kutokea kwenye jua inaanza kulisogelea anga la maeneo uliyopo. Sasa huu muda kuanzia saa 7 ya usiku ni muda ambapo energy inakuwa ndogo ndogo ama inakuwa inatetemesha kidogo sana. Ninavyozungumzia energy, ukitaka kuhakikisha kitu kinaitwa energy, energy ni kitu ambacho hakionekani in short, lakini energy ni kitu ambacho unaweza kuhisi. Ukitaka kuhisi energy, nenda kaguse umeme, utajua energy, how energy inakuwa. Sasa umeme na energy ni vitu vyote vinaenda sawa. Kumbuka hata nguvu ya jua inaletwa kwenye mfumo wa umeme. Waliogundua mambo ya sola waligundua baada ya kuona hicho kitu kwamba jua linaleta nguvu kwa kupitia umeme. Linaleta nguvu kwa kupitia joto, lakini joto linafanya kitu tunaita vibration, linaleta electrons. Zile electrons zinadakwa, zikidakwa ndo tunatengeneza umeme. Tuachane na issue ya kutengeneza umeme, sisi tunazungumzia kuhusiana na muda wa usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi, ambapo tunategemea muda huo ndo ambapo jua litawaka. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba ni hivi, muda huo ni muda ambao jua ama mwanga wa jua unaanza kufika baadhi ya maeneo ya anga la dunia. Muda huo baadhi ya energy tunaanza kuipata kwenye dunia, ama miili inaanza kuipata hiyo energy, na huu ndo muda ambao unakuwa characterized na ndoto sana, kwa sababu ile energy inayokuja inaleta mshituko kwenye mwili, kuufanya mwili uamke, lakini inakuwa haitoshelezi. Sasa muda huo ambapo inakuwa haitoshelezi, sasa ndio muda ambapo tunaanza kujihisi tumeamka, tunafanya vitendo fulani, ndio muda wa ndoto. Na kadri muda unavyozidi kwenda, kuanzia saa 6 kuelekea saa 7, ndio muda ambao ndoto zinazidi kuongezeka, kwa sababu miale ya jua inazidi kulisogelea anga la dunia ama anga la upande uliopo kwenye dunia. Sasa huu muda kwenye issue za Freemason, lakini kwenye Illuminati hawazungumzii huu muda kwa sababu wenyewe hawadili na hizi piramidi mbili, wanadili na triangle. Ina maana wenyewe wanadili tu na fezi zile tatu za enlightenment ama fezi tatu zile za positive, ambapo wanatoka kwenye point ile ya zero kuielekea climax, wanakuja kwenye lower ile ya jioni, wanaunganisha inakuwa pembe tatu, katikati wanaweka alama ya jicho. Lakini kwa Freemason hivi vyote vinahusika mpaka chini, tena unaanza kurudi kuielekea point zero. Sasa huu muda tumesema unakuwa characterized na ndoto, na kwa baadhi ya vitabu vilivyoandika kwenye kuhusiana na Wiccan and Witchcraft, kuna kitabu fulani sikumbuki ni kitabu gani, ila kimezungumzia mambo ya Wiccan and Witchcraft, kimeandikwa na Mwingereza fulani Kwa bahati mbaya nimekisahau, lakini hicho kitabu kinazungumzia kwamba huu muda ni muda ambao wachawi na walogi ama walozi huwa wanafanya vitendo vyao kirahisi, kwa sababu ni muda ambao binadamu anakuwa hana nguvu na anakuwa yani hajawa balanced, hajawa na energy ambayo imekuwa balanced, na ndio muda ambao oxygen ama yani hewa inakuwa ni ndogo, kwa sababu kumbuka muda wa mchana ndio muda ambao tunazalisha oxygen ya kutosha, na ndio muda ambao oxidation inakuwa ndogo na energy inakuwa ndogo, lakini ndio muda ambao watu wengi wanakufa. Sijajua kama nitakuwa nimeeleweka, lakini kutokea hapo, huu ndio muda ambao tunarudia kuipeleka energy ama cycle ya siku inaenda kuipeleka energy kuifikisha kwenye zero kwa ajili ya uamsho tena. Sasa kwenye cycle hizi za dini wamekificha hiki kitu kwa sababu gani? Ukijua hiki kitu wewe utakuwa hautegemei mifumo ya nje ili kuendeshe kukuelekeza kuhusiana na dini, bali utategemea mwili wako wenyewe ukuongoze kuhusiana na dini. Na ndio maana baadhi ya dini, mfano dini kama za Buddha, mambo ya wale Wahindu wanatumia wenyewe, huwa wanafanya meditation, yani kwa ajili ya kuandaa mwili kuwa vizuri. Wenyewe hawaamini kitu inaitwa jehanamu, lakini pia hawaamini kwamba kuna moto. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Mimi naitwa Ayubu Mwile, mimi ndiyo msimulizi wako. Makala hii nimeiandaa kwa kutumia vitabu mbalimbali, kwa kutumia ujuzi nilionao, lakini kwa kutumia mambo mengi sana. Nimeikichambua vizuri kitabu cha Manly P. Hall, lakini pia nimechambua baadhi ya vitabu na articles mbalimbali ili kuiandaa video ambayo itakuwa inaelimisha, lakini pia itakuwa inasisimua. Mambo mengi yaliyopo kwenye hii video sina hakika nayo kama ni ya kweli, lakini kama wewe utaona ni ya kweli unaweza ukafanya, kama utaona sio ya kweli achana nayo. Hii ni A Online TV, hakikisha una subscribe, lakini pia una comment na kushare. Hii ni yaliyofichwa ya A Online TV. Tukutane kwenye video inayofuata, na imani video inayofuata itakuwa ni video bora kuliko hii, kwa sababu tunakuwa bora kadri siku zinavyozidi kwenda. Bye.